Sasa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko amewataka Watanzania kudumisha amani, mshikamano na upendo kwa kutogawanywa kwa sababu yoyote. Amesema hayo wakati akiwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika ibada ya kuwekwa wakfu Askofu Robert Yondam Pangani wa kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi iliyofanyika Jumapili Juni 2, 2024 katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji mkoani Mbeya. Waumini wenzangu, huyu si malaika, ni binadamu, itafika wakati atachoka. Naomba mumtie moyo na msiache kumwombea na kumtii. Inawezekana kuna anayejua kuliko yeye, lakini yeye amepewa fursa ya kuwaongoza nyinyi, hiyo inapaswa muweze kumtii. Pia tusibaguane kwa dini zetu au vyama vyetu vya siasa. Sisi tuliokaa hapa hatujatambuana kwa makabila yetu, tunatambuana kwa Utanzania wetu. Wakati wote mhubiri amani, na mtu yeyote ambaye shida aone Tanzania ni mahara salama. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Zuberi Homera amesema kuwa Rais Samia ameunganisha taasisi za dini na alichangia milioni 50 katika kanisa la Moravian kwa ajili ya ujenzi wa ofisi mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ameomba utusaidie katika mgogoro wa kiwanja mkoani Dodoma ili waweze kujenga ofisi zao. Rais Samia yuko pamoja nao na ameunganisha taasisi za dini. Ukiona taasisi hizi ziko pamoja ni jitihada zake hasa hapa mkoani Mbeya. Naye Askofu Robert Pangani amesema kuwa amepokea kwa heshima na ana unyenyekevu mkubwa nafasi aliyopewa na anaahidi kuungana na viongozi wa dini kuhakikisha amani inadumu pamoja na kuimarisha ushirikiano na serikali. Askofu Pangani ametaja shughuli mbalimbali zinazofanywa na kanisa hilo la Moravian Jimbo la Kusini Magharibi, ikiwamo kuwa na miradi inayotoa ajira kwa vijana na kutunza watoto yatima sambamba na kuwasomesha katika ngazi mbalimbali za elimu kuanzia awali, shule ya msingi hadi vyuo vikuu. Watu 1203 wenye mahitaji maalum wameendelea kupatiwa mahitaji mbalimbali na kanisa, ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa wajasiriamali. Kanisa pia linaungana na serikali katika utunzaji wa mazingira ili kutunza vyanzo vyetu vya maji na kutatua changamoto ya maji kama ambavyo rais wetu anadhamiria kumtua mama ndoo kichwani. Aidha, amempongeza Rais Samia kwa mambo muhimu yanayoendelea kufanya ndani ya Tanzania ikiwemo kulinda amani, kutekeleza miradi mbalimbali ya maji, barabara na umeme ambao huko nchi nzima mijini na vijijini inaendelea kutekelezwa. Mwakilishi wa mtendaji mkuu wa kanisa la Moravian duniani Mchungaji Elod Rupia Simaye, wakati akisoma barua ya salamu kutoka kwa rais wa Moravian duniani, amesema kuwa wanampongeza Askofu Pangani kwa kupata fursa ya kuongoza kanisa hilo katika jimbo la Kusini Magharibi, kuwa yeye ni mchungaji aliyepewa namba 380 tangu kuanzishwa kwa kanisa hilo duniani mwaka 1457 na pia amepewa namba 318 tangu kanisa hilo kufanyiwa upya mwaka 1727. Awali Askofu Ezekiel Yona akizungumzia Askofu Robert Pangani amesema kuwa amepewa nafasi na heshima hiyo na Mungu, hivyo atatenda haki katika kutekeleza majukumu yake, kwa kuwa watu wanataka kuona askofu anayewarudisha watu kuwa na pamoja na kuona mioyo yao inaenda kwa pamoja. Lazima tumtangulize Mungu ndani ya ofisi ya Baba Askofu, na kwa kuwa wewe umepitia ngazi nyingi katika kanisa, hivyo kwa sasa unalijua kanisa vizuri zaidi ndani, nje na ndani. Ofisi yako ndiyo ya kujenga kanisa la kuabudu, ndiyo na kweli. Ameongeza kuwa jimbo la kanisa Magharibi ni jimbo kubwa katika majimbo ya kanisa la Moravian duniani, na hivyo ashughulikie nalo, huku akiwaomba waumini wa kanisa hilo kutoa ushirikiano kwa askofu huyo. Mimi ni Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.